Mungu Baba, tunakuomba ubariki chakula tunachoenda kukitumia kwenye matumbo yetu, basi kikafanye manufaa mazuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuchukua chakula, unarudi sehemu uliyokuwa umekaa, tunaendelea kupata chakula. Karibuni, karibuni.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tukae.
Katika neno hili tunaona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatupa, ni kama kutupa tumaini jipya kwamba yeye kama mweza wa yote anatuambia kwamba tusiogope. Hili ni jambo kubwa, ni zito, sio rahisi kulibeba kama lilivyo, lakini unaona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatuambia tusiogope, yeye kwa kuwa yeye tuko pamoja naye nasi. Maki kila kinachotokea katika maisha yetu, kama kweli tunamwamini Mwenyezi Mungu, tuwe tunakielekeza moja kwa moja kwa njia ya kwamba Mwenyezi Mungu ana sababu ya jambo fulani ambalo ameamuru litokee. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tunatakiwa sasa kujifunza kutoka katika mienendo au matendo mbalimbali yanayotokea katika jamii au katika familia zetu. Huyu kijana aliyeondoka ilikuwa bado, maanake mara nyingi tunajua kwamba binadamu anatakiwa kuishi walau miaka 70, alafu 10 ukiwa na nguvu. Ikiendelea baada ya hapo wanasema ni tabu. Sasa bado alikuwa hajafika huko, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kwamba aende kwake. Sasa hilo ni funzo. Sisi tuliobaki hapa duniani tunajifunza nini kutoka katika hili tendo lililotokea? Tunajifunza kitu gani? Mungu anasema tusiogope. Hii message inaweza ikawa kwetu sisi au kwa baba au kwa yoyote au rafiki, kwamba tusiogope kwa sababu kuna mwingine imemtouch, imemshika, imemuingia sana ili jambo la kuondokewa na ndugu yetu huyu. So Mungu anatuambia kwamba tusiogope haya yaliyotokea, kama kweli tunamwamini Mungu, liko jambo jingine la faraja ambalo Mwenyezi Mungu atatupatia. Kwa hiyo tunaombwa, na hasa sisi ambao tunamwamini Mungu, haijalishi wewe ni Mkristo au Muislamu au mpagani, tujue kwamba yuko muumbaji ambaye ni muumbaji wa watu wote. Hapa duniani tuko tu kwa kujigawagawa kimadhehebu au nini kwa ajili ya kumfikia huyo huyo mmoja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anatuambia sisi wote uwepo wetu hapa duniani ni kwa sababu maalum. Kwa hiyo linapotokea jambo, nasi tuendelee kumwangalia Mwenyezi Mungu na tusimtafute tu Mwenyezi Mungu pale ambapo tumepata matatizo. Mungu anatafutwa saa zote, kuwe na raha, kuwe na tabu, kuwe na magonjwa, kuwe na afya. Mwenyezi Mungu anatakiwa awepo na sisi popote. Tusije tukahisi kwamba pale tunapokuwa labda matajiri hatuhitaji kuwa na Mungu, au pale tunapokuwa maskini hatuhitaji kuwa na Mungu, au kuwa wagonjwa. Kwa hiyo ni neno la kujifunza kwamba wote kama wanajamii tunatakiwa tumwangalie Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na tumkabidhi kila lililo la kuwa la kwetu, na tutakuwa na imani kwamba hata likitokea jambo lolote miongoni mwetu, basi limeongozwa na yeye mwenyewe, na tunaendelea kushukuru katika kila jambo. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya Mtakatifu Ansgar ambayo mzee Tembo anaishi na anashiriki jumuiya, tunatoa pole nyingi sana kwa mwanajumuiya mwenzetu, na pia tunatoa pole kwa ndugu wote, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Hatuna jipya, hatuna kitu cha kuweza kusema ambacho tutaridhika kama nyinyi mtakuwa mmeridhika. Zaidi tu kusema asanteni kwa ujio wenu, mmeacha shughuli zenu na kufika eneo hili kuweza kumsindikiza ndugu yetu.
Wasifu wa marehemu utasomwa kanisani kama ulivyoandaliwa, na mwisho tuna asanteni kwa kufika. Kuna kosta moja ambayo tulikuwa nayo tangu asubuhi alfajiri, ambayo tulikuwa tumetoka nayo huko mochwari kuja hapa. Hii itabeba baadhi ya wanafamilia na wageni wachache ambao watabahatika. Gari ya mwili wa marehemu ni kama hivyo inavyoonekana. Itabeba baba, itabeba mama pamoja na dada. Halafu sisi wengine wenye usafiri wetu binafsi, basi tunaomba tujaribu kuwasaidia na baadhi ya watu wengine kufika kanisani, na ambao watajaliwa kutembea basi kufika kanisani atakosa usafiri, basi Mungu azidi kuwabariki, japo hali ya hewa inaridhisha. Na kutoka kanisani kwenda makaburini si mbali, si mbali, ni unavuka mtaa mmoja wa pili ushafika makaburini. Pia kuna watu nilisema wanaweza kuleta magari, lakini kutakuwa na gharama ya kulipia kwa wale watakaoweza. Basi utaratibu ni kama hivyo.
Pale kuelekea makaburini. Kwa hiyo uliokuwa mochari kwenye baa tufanye kwa ajili ya kuaga, lakini kama huwezi sio lazima hapa, tutaonana tu kanisani, tuanze kuelekea kanisani, lakini wenye nguvu basi tutaaga, wanafamilia mtakuwa wa mwisho kabisa.
Ile wanaweza katangulia makaburini moja kwa moja.
Uje Roho Mtakatifu, tuangaze toka mbingu, roho zetu kwa mwangao. Uje Baba wa maskini, uje mtoa wa vipaji, uje mwanga wa mioyo. Amina, haleluya, amina, haleluya. Mfariji mwema sana, rafiki.
Tunaendelea na ratiba ya kuaga, zungukia kule, alafu unakuja.
Wenye kazi upumziko, wenye joto burudisho, ufutaji wa machozi. Amina, haleluya, amina, haleluya.
Kama bado hujaaga, unga foleni kule. Ukishamaliza kuaga, tunaelekea moja kwa moja kanisani.
Uwajaze waamini neema yako.
Kosta ya familia ianze kusogezwa.
Sitasahau kamwe. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipoituliwa. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote.
Kristo Bwana wetu.
Amina.
La milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Basi sasa ndugu zangu, tuelekee kuinua vichwa vyetu kanisani kwa ajili ya kuanza ibada ya misa takatifu.
Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa ajili ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie tena dhambi. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini ikiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Neno la Bwana. Na kutafakari hekaluni mwake.
Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa. Hata bwana harusi Lakini usiku wa manane wakawa na kelele. Injili tuliyosikia siku ya leo, injili ya kipekee kidogo, lakini natafakarisha zaidi juu ya uhusiano wetu na Mungu, lakini zaidi mambo muhimu ambayo yanaweza kutufikisha kwa Mungu. Maisha ni safari, maisha ni fumbo ambalo Mwenyezi Mungu tu ameliweka. Sasa tunapozungumzia, anazungumzia Yesu leo, anazungumza wazi wazi, na ni mara chache sana kuwaita hawa wanawali wapumbavu. Kutumia neno hilo, maana yake mpumbavu ni mtu ambaye anaambiwa haelewi, yaani haelewi, anaelekezwa haelewi, yaani mtu mjinga akielimishwa anaelewa. Maana yake kwa lugha nyingine, mtu ambaye anaweza kaambiwa kuna hatari pale mbele, labda kuna simba, baada ya dakika mbili amesahau tena, anapita njia hiyo hiyo. Ndio maana Yesu aliwaita wapumbavu, lakini alitumia ile neno kwa wale ambao hawajiandai. Maana yake anatukumbusha kwamba nyakati zote muwe tayari, muwe tayari. Tuwapo hapa duniani, zipo ishara nyingi sana ambazo zinatupata, zipo ishara nyingi zaidi. Ishara ya kwanza ambayo inatutafakarisha tunapohudhuria katika misiba ya wenzetu, tunaona kwamba maana yake ipo siku yangu na mimi. Zipo ishara mbalimbali, maana yake manabii na watu mbalimbali wanaotuhubiria ujumbe wa Mungu. Moja ya ishara ambazo zinatuonyesha kwamba kuna maisha baadaye, kuna maisha baadaye. Yapo matukio mbalimbali, matukio ya hatari, matukio ya furaha, yote haya yanatuashiria zaidi. Lakini ishara wazi ni ile ambayo Mungu mwenyewe ameiweka ndani ya mioyo yetu. Tunatambua kwa njia ya dhamiri zetu, dhamiri yetu. Maana kuweka dhamiri yetu, na tunatambua kwamba hatukuumbwa wenyewe, yupo aliyetuumba. Lakini ametuwekea alama ili tumkumbuke. Ambayo asili yetu, yani maana yake ni kutenda mema na kuacha mabaya. Kutenda mema na kuacha mabaya. Sasa imani na matendo vina uhusiano mkubwa sana. Maisha yetu, Ukristo wetu, imani yetu inapimwa kwa matendo, inapimwa kwa matendo. Anayozungumzia juu ya mafuta, Yesu anazungumzia matendo. Taa ni imani. Matendo yanapokuwa shida, maana yake matendo, maana kunapokuwa matendo mabaya, maana yake ile taa inazimika. Maana yake yale mafuta, tunajaza mafuta ya taa. Kila matendo mema maana yake yanatufanya zaidi tuwe jirani na Mungu milele na milele. Kwa hiyo tunakumbushwa zaidi kwa watu wema, maana wale wanawali maana yake wapumbavu, maana yake walikuwa hawajajiandaa katika maisha yao, hawajafanya maandalizi kabisa, hawajajihangaikia chochote zaidi. Ndio maana baadaye milango inafungwa, basi wanaondolewa, wanaambiwa siwajui ninyi. Sisi kama Wakristo, sisi kama wana wa Mungu, hilo ni neno la huzuni kubwa sana. Baada ya kuwepo hapa duniani kwa ubatizo, tumeshiriki mambo matakatifu, lakini wala siwajui ninyi, neno la huzuni. Lakini kinachotufanya zaidi tuwe jirani na Mungu ni maisha yetu tunavyoishi na ndugu zetu. Hatuishi kama kisiwa. Uhusiano wetu na wenzetu unaonyesha uhusiano na Mungu. Na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Bwana Mungu mwenyezi wa milele.
Amina.
Sadaka yangu na yenu kubariki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu wetu. Bwana wetu. Yeye ndiye yule Mungu mmoja aliyetulia mauti, ili sisi sote tuweze kuokoka. Kila mmoja tuweze kubali Mungu wa mbinguni, tunakusifu tukiungama kwako lawama. Twaeni ninyi nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa kwa akisema, "Twaeni nyote, hiki ndio kikombe cha damu yangu, ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ya marehemu Elton Elias Tembo. Huduma ya kiroho. Marehemu alibatizwa katika kanisa kuu mkoani Dodoma Mtakatifu Paulo Msalaba. Elimu ya msingi alianza rasmi mwaka 1962 na kumaliza mwaka 1999. Baada ya hapo alijiunga na mafunzo ya udereva na kuhitimu mwaka 2000. Kazi. Baada ya kumaliza elimu ya udereva alikuwa akijishughulisha na vyombo vya kubeba abiria au udereva. Kifo. Marehemu alidondoka ghafla mnamo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2025 nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi Kivule na kupelekea kuvuja damu nyingi kichwani na kupoteza fahamu hadi mauti ilipomkuta tarehe 24 mwezi wa 12 katika hospitali ya rufaa ya Amana wilaya ya Ilala. Shukrani. Tunawashukuru madaktari waliojitahidi kutaka kufanikisha uhai wake, madaktari wa zahanati ya Kivule pia waliopatia huduma ya kwanza marehemu. Tunajua alipodondoka pale alipokuwa nyumbani, kuna watu walipatia huduma ya kwanza. Tunawashukuru pia madaktari wa hospitali ya rufaa ya Amana Ilala kwa jitihada zote za kuhakikisha wanaokoa maisha ya marehemu. Mwisho, wanafamilia tunawashukuru watu wote waliotukimbilia, kwa maana marehemu pia alikuwa mtu wa kukimbilia hata katika alipokuwa mtu akiwa na matatizo. Tunaona mlitukimbilia katika wakati huu mgumu. Tunawashukuru sana wote waliotukimbilia hata siku hiyo ya kwanza alipoanguka hadi leo tunapohitimisha safari ya ndugu yetu Bwana Elton Tembo. Tunashukuru majirani wote wa Kivule, wa Kinondoni, Kijitonyama na majirani wote kwa ujumla. Tunashukuru pia parokia ya Sinza kwa kutupokea. Shukrani zaidi kwako Baba Paroko na viongozi wote wa kanisa mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho.
Makatekista na waumini wenzangu, hapa tumekuja kutoa salamu za jumuiya ya Mtakatifu Ansgar kutoka parokia ya Mwenge na ambapo ndugu yetu Elias Tembo ni mwanajumuiya wa katika jumuiya hiyo. Tunapenda kuwapa pole kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya kusafiri. Sisi jumuiya kama Mtakatifu Ansgar tunatambua kutoka kwetu kama familia ya Tembo kupata msiba mzito kidogo, msiba mzito kupotelewa na Elton Elias Tembo. Kwa kifupi, tusingependa kupoteza muda mrefu, na kwa niaba ya mwenyekiti wa kanda hakuweza kupata nafasi ya kufika, mwenyewe anaungana nasi, anaomba muungane naye na muungane katika hili kupokea salamu za kanda. Tumsifu Yesu Kristo.
Na milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Natumaini kwa siku moja tutakutana naye katika uzima wa milele.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea
Yes, Lord, I walk.
mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
Sante Yesu, Sante Yesu, Sabori. Thank you, Lord.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Yes.
Ni neema ya ajabu kwa wanadamu
Karabasheteke ribosa ikarabasha sindorika yekerebosha sindariko kerebobosha.
na Bwana Yesu kujua Yesu kwa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Nizame kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame
Neema na ajabu kubwa wanadamu
Yes, Lord.
na Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Na Yesu Karabashi Sindaraba Isakabo. Hallelujah. Isa Kerebosh Zendereke Ikarabo. Thank you, Lord.
Iko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango, lango ndiye
Tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudi ukotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Amina.
Shika mkono.
Nakukimbilia wewe Bwana ndiye fungu la posho langu, wewe umeishika kona yangu mimi, nimemweka Bwana mbele yangu daima, Mungu wangu yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa, sitaondoshwa.
Senta hapa eh.
Mungu unihifadhi mimi, unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa hiyo moyo acha nafsi yangu kuzimu, yangu kuzimu, Mungu wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Mkono wako wa kuume mna mema, mna mema tele ya milele, ya milele. Mungu ni pendo, apenda watu, haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Amina. Kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, Tajiri na maskini. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yes. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana majonzi tena. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo.
Wanafamilia wote kwa ujumla, ndugu waombolezaji, kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye hayupo, yuko safarini, naomba nitoe pole nyingi sana kutoka ofisi ya serikali ya mtaa kwako Mzee Tembo na kwa waombolezaji wote ambao tumeguswa na msiba huu. Sina wingi wa maneno kutokana na tupo wakati wa majonzi wa kumsindikiza ndugu yetu. Ambacho nitaka tu kukisema kwa niaba ya serikali ya mtaa, wanafamilia, poleni sana, tuko pamoja nanyi katika wakati huu mgumu. Lakini nitoe wito kwa sisi wanamtaa, katika uhai wake alikuwa ni mtu wa kushikamana na jamii. Kama nilivyosema, sikumfahamu kwa kina, lakini kwa kufuatilia nikapata kufahamu nje na maisha yake binafsi, hakuwa mtu wa kukwazana na watu katika jamii. Kwa hiyo nasadiki kusema naye alikuwa ni mtu mwema kama ambavyo tunashirikiana na baba. Kwa hiyo nitoe wito, tumuenzi maisha yake, tumuombee pumziko jema, aweze kupata ufufuko pale Yesu atakapokuja kwa mara nyingine. Kwa hiyo nimalize kwa kusema poleni sana sana, tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunaomba kutoa pole katika familia ya Mzee Tembo. Mzee, pole sana. Elton ni ndugu yetu ambaye tulikuwa tunaishi naye Kivule Bomba Mbili Kapungu kama mdogo wetu, hadi tatizo linampata tulikuwa naye. Amu ya mwisho hata mimi alikuja nyumbani kwangu, aliniaga mida ya jioni, tulikaa sehemu, akaniambia brother, mimi naenda nyumbani, tutaonana kesho. Baada ya siku ya pili tukasikia kwamba amepata tatizo na kukimbizwa hospitali, na mwisho wa siku mauti ukamkuta. Mzee, sisi kama Elton tulivyokuwa tumemjua, kama alivyosema mjumbe kutoka serikali ya mtaa, alikuwa hana shida na mtu, alikuwa anaishi na mtu yoyote, ukimtuma anatumika kwa jambo lolote vile. Basi tukaona haina budi sisi wakazi wa Kivule tuungane kwa pamoja, tuje tushiriki katika mazishi ya huyu ndugu yetu na tutoe pole kidogo tulicho nacho, tukushike mkono mzee wetu Elton na mzee wetu Tembo. Kwanza tukupe pole sana mzee wetu kwa kuondokewa na kijana wako wa kwanza. Ni pigo kubwa sana katika familia, na mimi binafsi Kama Mngoni nimeumia sana, huyu ni mdogo wangu, ndugu yangu. Kwa hiyo tukaungana na majirani na marafiki wote kwa pamoja tumekuja kukupa pole. Tunaomba mzee tukukabidhi pole yetu ijapokuwa ni kidogo. Mzee tunaomba kuipokea. Asante, tunashukuru sana. MC, naomba uendelee.
Asante, asante majirani kutoka Kivule, imeonyesha ubinadamu wa ukweli wa kushikamana. Basi kama kuna wengine.
Bwana awe nanyi na atubariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twende kwa amani.